Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Elvo. Elvis. Tulia na kufungulia. Nani?
Ni Ndolo.
Rada. Rada Ndolo.
Eh, sifungue kwani naongea nikiwa nje.
Eh, siweze nivae boxer. Kai, rada kwani ni wapi huku mtu anaamshwa kila saa? Nakuja. Iya. Ni saa 1. Inaelekea. Yeah. Ah. Hizo ni kweli.
Eh, kwani umelala aje vijana hii asubuhi?
Rada, unakuja kusumbua watu asubuhi. Rada.
Eh, ni aje?
Fresh.
Eh, pole sana lakini hata hiyo asubuhi bwana. Eh?
We. Nasikia kuzima buda.
Yeah.
Rada. Eh. Kufiti. Nikuwekea hii hapo mkae.
Eh. Kwaje lakini?
Mimi niko fiti.
Eh, lakini hiyo asubuhi hata nyinyi vijana kijana kulala mpaka hii masaa bwana. Unafaa kuwa umerauka.
Narauka aje saa hii?
Eh, ni mchanga, ni kijana mchanga.
Sasa nilale saa 8 niamke saa 1 kwani nimechizi.
Si uko energetic bwana.
Hata kama niko energetic buda. Mimi nasikia nimechoka. Nimekuwa na mavida kadhaa.
Eh, ni njaa ama ni kutotosheka na usingizi?
Hiyo ni singizi. Rada.
Ah, sina ubaya. Mnaendeleaje lakini?
Niko fiti.
Hata mimi sina ubaya. Hii mambo mbona inaenda kombo kombo hivi man?
Aje sikuelewi.
Ai, mi si tangu kutoka Migori naona mambo hakuna pali naona inaenda vile inafaa. Watu waonani, hakuna mambo naona inaendelea vile inafaa nini nini.
Si niko hapa. Si umeniona nimekuona.
Eh.
Vile watu wako mashughuli.
Uh-huh.
Ilikuwa zaidi ya elbow.
Ah?
Ilikuwa zaidi ya elbow ya kuja.
Ah.
Eh.
We.
Lakini mapema. Saa 1 nakuwa nimelala.
Na Devi?
Devi akujagi saa hii. Ndo masaa ya kutoka saa 8 huko.
Saa 8. So mimi nimekuja mapema sana.
Wewe ndo alibad. Siku hizi wewe ni alibad. Eh, umecatch the warmth huko nje.
Eh. So saa hii siwezi mpata saa hii.
Na yuko area.
Wa. So nimewamess ja.
So tena nioge uso man, vile nasikia. Macho inajifunga tu man.
Wa.
Umekuja mapema. Ni hadi nashangaa nashindwa kwani Elvo leo ameamua aje? Aya.
Imebidi tu nifike hapa saa hii. Kuna mambo zingine huwezi pata hata usingizi.
Shida ni gani?
Eh?
Shida iko wapi Ndolo?
Kando na kutoonana na yeye, kuna call.
Call, sielewi call.
Kuna simu tulibonga na yeye. Sasa ikabidi tu nitamwamini, lakini niko shingo upande bado kumwamini, lakini ikabidi tu nikuje ni. Kuna mambo zingine unaweza ignore lakini upate umejimess.
Ni kweli.
Tulikuwa tumebonga na yeye kuna, lakini hebu niambie kwanza, lakini wacha hiyo bado utanieleza baadaye.
Niambie maji. Wewe ni edi na toro ndiye ni keki ulimani.
Unajua Devi alinipigia simu.
Ha? Leo ama jana?
Tukaongea, usijali. Tukaongea kwa call kwa madakika mingi sana. Sasa nikataka kujua ni kuni prank, anani prank ama ni kitu gani?
Kwani alikushoaje?
Lakini mimi juu sijazoeana na mimi na yeye kuprankiana, nikawaza tu nikaona itabidi nifike hapa.
Umekuja mapema buda. Guy.
Sijui ama nyinyi pia mlikuwa mmepangwa na yeye ni prank ama ni nini, ndio sababu unaona na delay kukuuliza nione eh?
Kuhusu nini? Mimi najua mimi hata unanipea unanitoa timing. Mimi sikuradi. Labda nipeleke
Unajua nimezoea kuwatch vitu zenyu wakati mwingine huanga mnafanyia na prank hapa mtu alafu anakuwa disappointed wakati mwingine huko unatarajia unapata.
prank ya nini buda? Yaani unaweza kuja hapa asubuhi unaweza kuniambia tuna kuprank. Kwani rada?
Unajua prank umefanyiwa nini kupangiwa, unaweza pata watu wasee wako ready. Ile day utafika hapa tu prank hivi.
Hapana, hakuna prank maze.
Okay, kuna call tuliongea na Devi, call mrefu sana. Though alikuwa yeye kwanza amenipigia, nikakosa kushika, sikuwa karibu na simu. Aya, sikuwa na credo. Nikatulia tulia tena tena kwenda shughuli hapo kidogo kidogo, nikifanya 1 2 3 tena nikapata amepiga tena.
Na ndio kuja hapo umemcall?
Sio sahi. Haya, sasa vile nilienda kuangalia hiyo call, niingie kwa WhatsApp nifanye kumtext WhatsApp, akapiga tena. Sasa nikiwa na simu karibu hivi, nikapokea sasa tukaongea. Tuliongea like 45, 30 to 45 minutes kuongea. It was a long call. Na ile story alikuwa anani show, nimebidi kwanza nifike hapa na nione kama ni serious ama ni prank.
Alikushow nini?
Mambo tu na biashara.
Mimi hata hajaniambia unakuja. Unajua angekuwa ameniambia unakuja hata ningekuwa rada. Sasa mimi
Unajua vile nimekuja hata nilikuwa na expect. Unajua hapo hapo kwa parking huko chini kuna kitu nimekuja tu nikiangalia. Kuangalia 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 kulingana vile tunaongea, kuna kitu nilikuwa na expect nipate hapo.
gari yake yuko hapo.
Awacha hata gari yake. So nimekuja mimi.
Ni nduthi tu ndo niko, mimi niko na nduthi.
Haya, so kuna kitu wewe mimi nimekuja nikiangalia angalia sana kulingana na ile call vile tuliongea. But kwa hiyo parking hakuna kitu nimeona. Hapo nje huko underground sijaona eh?
Ujaona hata watch. Ujaona hata watchman ako hapo.
Unajua singeuliza watchman jua yeye he's not aware of what we talked with nini na Devi. So mimi imebidi tu nimekuja nikuwa macho, nimeangalia hiyo parking, then nimeingia ndani ya building, nimeangalia huko underground hivi. Sijacheki kitu. Okay, tulikuwa tumeongea hivi na Devi. Alini promise kuna kitu ananibaia. Wewe kuna kitu mgeni mgeni hapa umeona, maybe mjui ni ya nani ama ameleta kitu mgeni area.
Kuna ile kiti ilibaiwa jana. Hiyo kiti.
Hata sio kiti. Hakuna kitu ingine.
Hakuna. Sidhani kuna hayo. Kama kungekuwa na angeniambia. Umemcall ndo ukuje? Simcall sasa.
Sio before nikuje. Tulikuwa tumeongea na yeye a long call.
Ndio nasema aje?
So ndio nikuje na tukaagree na yeye
Eh.
leo naweza fika hapa anytime.
Simkolo msho umefika.
Simu yangu haina credo, simu yangu haina credo. Sasa hii niko mzee.
Hayo yangu imezima. Hii wiki ni mbaya. Guy, hii wiki watu wamesota.
So hakuna kitu umeona?
Ushaisota mpaka unashindwa kwani naishi nimesota.
So hakuna kitu mgeni umeona mtaa?
Eh?
Hakuna kitu mgeni umeona ameweza kufika nayo hapa ama imekuja na msee mwingine?
Kitu kama nini buda? Unajua ni confused.
Okay, mi Devi alini promise ananibaia tuktuk.
Tuk tuk. The tuk tuk.
Yeye mimi kuongea na yeye hivi na simu. Siongei kitu ati sijui. Alini promise tuktuk. Na
Alikuwa amesema kujielewa.
akaniambia anytime naweza fika ni confirm. Sasa ndio sababu naona pale mwanzo nikakuuliza ama ni kuni prank, mnani prank ama nyinyi pia mmepangwa nikiweza kufika pamoja kuni prank.
Ama pia wewe unani prank. Pia umekuja kuni prank asubuhi.
Ah, by the way, kama nini tenje yako iko nayo?
Kama uko na msee wa kamera hapa nje, unajua niliona mkiwa na Fred, watu nakuja huku na watu wa makamera, tunabonga tu.
Ah, mimi sina, mtumia pesa peke yangu.
Hapa kama kuna mtu hapa. Kuna mtu. Uko sure ni prank Ndolo?
Sasa unajua mimi kuna vitu zenye mtu amezoewa nazo na mimi hujanizoea na maprank. Umenizoea na prank kweli?
Bado unaweza ni prank. Unajua hii dunia iko hivyo.
Sasa iko hivi, Devi mwenyewe ndiye alinipromise akaniambia anytime nifike hapa ananibaia tuktuk.
Hata yuko online.
Ndio sababu nakuuliza kama, hebu mpigie simu muulize kama,
Yuko online, si ndio inajaribu kuangalia.
hebu angalia kama ako online ama nini, uangalie.
Na nimtext nimwambie call direct.
Yeye anajua naamkanga mapema na hata anaweza kuwa.
So kuna tuktuk inakaa?
Si ndio ni promise na hatuwezi, okay. The reason why nikaamini na ikabidi nikuje ni kwa sababu hatuwezi ongea prank ya 45 minutes. Anashika kweli? Inaenda calling ama ringing?
Iko tu, iko calling.
Calling. Achana naye basi. So hakuna prank inaweza kuwa mnapigiana call ya 45 minutes. Unaona?
Na mimi niko na usingizi.
Ama ni vile haijafika atafika nayo masaa ingine ama.
Mimi hata ndio umeni surprise unaniambia story ya tuktuk. Hata
So wewe unataka kuniambia na kuambia kitu mgeni hajawaambia?
mimi sina idea. Not had such a thing.
Aje mkue studio na hajawaambia Ndolo nakuja kumsurprise.
Unajua hizo ni mipango zake na wewe. Unajua nyinyi ndo mlipangana, hata mimi ndo hakuona.
Hata mimi ni simu alinipigia, si ati tulikuwa tumepangana mbeleni, lakini vile tu alinipigia simu. Na unajua tumekaa sana bila kuonana. Naona tangu stories za Migori huko. Tuliwahi ona.
Migori ilikuwa ngori. Migori ilikuwa ngori sana. Mimi hata hiyo story ya Migori sitakangi. Mungu alitulinda akatuleta hadi hapa, nashukuru. Na nikuulize, alisema yeye anakuja nayo ama ukujie kwa studio ama
Okay, unajua ukipromisiwa kitu, we ujali itafika aje, bora tu uipa. Kama ni kuletwa italetwa ama ni yeye atakuja nayo, lakini obvious juu ya yeye ana drive gari yake, si maybe itapea wenye na buy kwao kazi ya waifikishe huku.
Mimi ningekuwa ameshanipeleka na rada. Mimi bado mimi sina idea. Anything kuhusu tuktuk hata sina idea.
Si ukope nini tumpigie credo?
Niko na fuliza ingine ya wazimu. Ushaipata na fuliza wazimu ya mwaka?
Credo sio freezer nini? Ukope credo.
Si hiyo ni kopa. Si ni ile ya kufinya zero.
Star 544.
Zizi, mi kuna vile naenda call, wananiambia finya zero.
Peleke kwa option ya kukopa.
Sasa leo nili exceed limit. Acha usikie hata nikipiga itasema ina shit. Jana usiku.
Ama upiga reverse call.
Unachukua? Tuone. We, mimi vile nasikia kiusingizi mazee. Lola, mbona ni prank pia wewe? Unajua unaweza kuja kuni prank hapa.
Mimi siwezi fika hapa masaa kama hii kuja kufanya hizo shit.
Nasema call ended.
Ni sawa. Sasa mambo iko hivi.
Penye unasikia nikikwambia, hiyo ndio ile kitu tuliongea na yeye na akaniambia naweza fika hapa anytime nikuja ni confirm. So that is why nikaona before niende shughuli zangu.
Si unaweza tulie tu hapa tumngojee.
Si lazima ati nitulie hapa.
Akikuja, acha nichukue nini?
Eh?
Akikuja tu nini? Tumngojee hapa ama? Juu mimi vile nasikia, mimi nimechoka, nasikia kuzima tu. Nimelala saa hii tu.
Ameni promise tuktuk na mimi hatunanga hizo jokes na yeye mimi.
Sasa mimi nitafanya aje buda? Na nilipromisiana.
Okay, mimi nilikuwa 50-50 but nikaona kulingana na ile biashara yeye ameingilia sasa, ile anafanya fanya sana ya kutrade na unaona? Nahitaji ni forex.
Forex trading.
By the way, hebu niambie ukweli, hizi vitu watu wanga wanaeleza za forex kusema kweli. Juu watu wengi wanga wanaeleza kitu tofauti sana.
Forex, mimi kulingana na mimi.
Okay, kwani forex ni mara ngapi? Okay, nataka tu nieleze tu kwa upole. Kuna watu wanga wana explain kama kuharibu watu wengine nini? Kuharibu watu wengine nusu.
Na kwani unipeleka wapi nduthi juu na usema story ya tuktuk?
Sasa mimi naongelelea kitu nimepromisiwa.
Na si mtu anangojanga unaitiwa.
Ukiambiwa kuja anytime kuconfirm, si unakuja.
Sasa mwenyewe hajafika, mwenye kupromise.
Hebu nieleze forex, hebu nieleze bora watu wanaeleza forex kwa njia tofauti hivi, ati forex ni kuharibu watu gate valve sijui nonozo huko nyuma, watu wengine wana ni trading.
Mimi mwenyewe umenirausha hapa hivi.
Sasa
Hao ni watu wachoyo, ni watu wataki mjoin trading.
Eh?
Ni watu wataki mjoin trading. Unajua trading iko na tu ganji tu yake safi, lakini
Unajua kuna watu wanaieleza mpaka unaona.
lazima umaster hizo vitu, hizo trades.
Unajua kuna watu wanaieleza mpaka unachukia hiyo kitu kuwa unaitanishwa nayo.
Kwani wewe ulijua, uliambia hiyo ni nini? Kwani kuna mtu alikuscam?
Kuna watu unajua kuna vitu zingine kama hujaifanya na hujaiingilia kwa hiyo biashara, kwanza unachunguza what is going on. Unasikia kuna watu wanasema ati sijui forex ni kuharibu watu nozo huko nyuma. Kuna watu wanasema wanaita sijui okay, yani kuharibu tu hizo gate valve za nyuma.
Ukitaka kuisema vizuri nasema trading, ukisema trading, unajua forex watu wameharibu jina forex.
Juu wanapewa pesa.
Lakini sasa ukisema trading ina sound more serious.
Forex trading.
Forex trading. Yeah. Lakini forex peke yake, jina forex peke yake watu wameiharibu, watu wako na ufala, lakini all in all inakuwa ni ya wajanja.
Hey, unajua sasa unajua nikashangaa, unajua sasa ikabidi hata mimi itabidi unieleze vizuri cause naona ama ni watu wanaharibia watu majina vile unataka kusema, nikashindwa kwani Devi anaweza kuwa ameingilia shughuli kama hizo kweli?
Za kukuliwa haga.
Eh, za kuharibu watu nini kweli?
Lolo eh.
Kuuliza tu juu
Eh, unataka kusema Devi anaenda
pana mimi siwezi amini, but ndio sababu nikakuuliza, manake maybe juu mko na Devi mara mingi kuniliko, maybe amekufundisha ama amekueleza at least introduction kwako umeeleza kuelewa kidogo.
Eh, naelewa.
Unaielewa, unaona? So na kulingana vile watu wengi wanaieleza huku nje, unasikia huyo ni mtu wa forex. Unaona? Alafu ukisikiza ni wa forex aje, mimi nategemea huyo msee nipate akaona do, unasikia sio huyu forex unafikiria, sijui wanaita mara simu tu, mara kuharibiwa noso nyuma. Kuna wale wenye sijui wana
Ati kuharibiwa nozo. Kuharibiwa nozo aje? Haga. Haga ndo nozo.
Gate valve.
Gate valve, hiyo ni haga.
Gate valve huko sasa yuko nyuma gate valve hiyo valve.
Oh.
Kuna wale sasa hiyo forex kuna wenye wanafanya kwa njia ndio wanafanyiwa na kuna wengine wenye wanafanyia wengine.
Zizi, hiyo si forex.
Kuna wenye wanaharibiwa na kuna wenye wanaharibiana.
Hapana. Hiyo ni sodomy. Hiyo ya kuharibiana.
Eh. Sikuwa nataka okay, mimi sikuwa nataka kuja direct tumie hiyo neno, lakini forex vile watu wanaieleza bro.
Si hata unaieleza hivyo vile unasema.
Ni kuuliza nauliza vile inaelezwa, mimi nataka kujua.
Forex ni trading like unatumia do yako kutafuta do ingine.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, Where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV,